Mwamuzi wa mchezo wa leo katikati pale atakuwa ni Omar Mdoe, lakini Credo Mbuya na Sande Komba, wakati Nadi Mohamed atakuwa ni fourth official. Anayenyemelea nyemelea na koti lake la suti lile ni Manika Manika, kamisa wa mchezo. Aristica Cioaba, kocha mkuu wa timu ya Azam, akiwa anatafuta ushindi, wakati Omari Madenge ambaye naye anakaimu. Naam, kabumbu ndo limeanza hilo. Kabumbu likianza pamoja na mvua maana imechenti ghafla na yenyewe imeshuka. Siku za mbele Kasim Kitwana. Donald Ngoma ambaye wenzake waingie ndani, anaijaza chini chini ndani na Ngoma kule imeruka nafasi ile kwa Azam, inaenda ndani ya nyavu mapema kabisa. Asubuhi subuhi kabisa jogoli na wika. Idi Selemani Nado, Idi Nado. Ile kauli ya biashara asubuhi, jioni mahesabu inaonekana kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Na wakati huu anayefanya biashara ya mapema mapema ni Idi Selemani Nado. Inaonekana CEO wa timu akipiga makofi kwamba na mambo kama hayo haswa ndiyo yanatakiwa. Kama kaongea pale Kispania atakuwa amesema bravo bravo. Donald Ndombo Ngoma alionyesha tu mkono akasema ingia ndani, alicheza na kufundisha ile. Chirwa akairuka akamwachia Idi Selemani akaitumbukiza kwenye nyavu na kumwacha goalkeeper Edwin Nyakwesi anaruka kwingine, mpira unakwenda kwingine, ingiza ndani kule. Haya, nafasi nyingine tena ile, cheza uzuri goalkeeper, bado Domayo umechelewa. Wanakaa uzuri wakati huu. Lameck Chamkaja ameona isiwe tabu. Sasa ukitoa fea nje hautoi upande wa kona. Yupo chini goalkeeper Edwin Nyakwesi. Inaonekana mpira ulimbabatiza ule uliopigwa na Donald Ndombo Ngoma, ampiga kwenye maeneo ya tumbo, kwa hiyo maumivu yale. Kona ule beki nilisema alikosea, kama kipa kaumia angetoa uwe wa kurushwa, yeye akatoa ukawa kona. Sasa kona unachezaje kona fair play? Ngumu. Jaza ndani kule Bruce Kangwa, goalkeeper ameutema, wanaondosha Biashara. Wakati wakiibukia mkoani Mara sasa na timu ya Biashara. Sure boy. Sure akatumbukiza ndani kule kumtafuta Chirwa, amejiweka mbele Chirwa. Chirwa anaingiza ndani huku, nafasi nyingine tena hii. Alipiga tu pasi na anaitupia ndani. Kauzuri Mudathir. Kona kwenye lango la timu ya Azam. Kauzuri anaondosha. Chirwa alishuka chini kwenda kusaidia kuokoa. Wadada. Shoboy kaitumbukiza kidogo ile Wadada anitumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile. Goal kick. Iliyoko pembeni huku. Wadada akaitumbukiza ndani ile. Mwongezo wa kasi ile kumtafuta Chirwa, imempata. Chirwa ameachia nzuri sana ile. Nafasi ile, anaandika goli la pili. Azam anapata goli la pili. Hatimaye Nicholas Wadada anafunga goli. Nicholas Wadada anafunga goli hapa. Biashara sasa inafanywa na Azam FC. Biashara inafanywa na Azam FC badala ya Biashara United. Biashara wamegeuka ni wanunuzi. Ilipigwa pasi ndefu kwelikweli kule na Dani Amoa. Chirwa akaigonga kisigino ile kwa Nicholas Wakiro Wadada, ambaye pia ameitwa kwenye timu ya taifa ya Uganda. Almanusra uende nje, ulivyoenda Fyongo ndo ikasaidia.
Maana ungeenda sawa sawa, ungeenda nje. Kwa maharage vile kupika. Makurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Maharage anarukaruka ujue ndo anaiva. Magoli mawili. Idi Nado anaitumbukiza ndefu. Kipa na Chirwa. Chirwa ameuwai. Karudisha ndani kule. Shwaboy ametengewa mtu ile Domayo. Shuti lake linakwenda nje. Yangezungumzwa mengine hapa, maana kipa alikuwa tayari ameshachelewa, ndo kwanza alikuwa anarudi. Ikawa heri kwake, shuti limekwenda nje. Kikosi cha Medeama ya Ghana alikuwa anacheza na Yanga hapa, ndo akaonekana akifanya shughuli kubwa kweli kweli ya kuwazuia kina Donald Ngoma. Leo iko na timu moja, huyo ni Wadada Nicholas Wakiro ambaye ndo mfungaji wa goli la pili. Pigwa pasi ndefu sana ile, kagongwa kisigino ile na Obrey Chirwa. Chirwa akitoa assist ya kisigino. Ule mpira alivyokosa akaupiga vibaya, ndo ikawa afadhali yake akapata goli. Sasa ile kufa kufaana ndo inakuwa hapa, yani unaumia mwenzako. Wameanzisha ghafla ghafla tu kama maskara, wanapata goli Biashara. Kama maskara tu Biashara anapata goli hapa. Ameuweka kwenye nyavu Innocent Edwin. Hili Razak Abalora anayakuelezea. Kama ni habari unasema na tumsikilize alipokuwa akiongea ili aseme mwenyewe. Kabumbu limeanza. Azam FC magoli mawili, Biashara United goli moja. Imetupwa mbali tena kule kwa Wadada. Nakutana na Bambi ile, ile ni Bambi. Kona. Hivi ndivyo ambacho kilitokea. Alirudishiwa goalkeeper Razak Abalora, akampasia Innocent Edwin. Naye hakuwa na la kufanya. Sasa hivi ukionekana mtu kidogo kichwa chako kina matatizo na kusema kipa katoka. Innocent kaitumbukiza nzuri sana kwa Yangaya, offside. Yangezungumzwa mengine. Line 2 Sande Komba sema hiyo ni offside. Wamiliki wa biashara wanajikuta biashara inafanywa na mtu mwingine bila ruksa yao, na hali inakuwa tofauti tofauti. Hizi ni zile papatu papatu tu za hapa na pale. Hii ni ile offside ambayo mwamuzi aliamuru kwa offside. Auondosha. Kajitangulizia mwenyewe kwa kichwa Obrey Chirwa. Kipa ametoka. Inambamba hiyo imekwenda nje. Kipa alikuwa ametoka. Kialari. Kipa alikuwa ameshatoka ile. Chirwa akaitambaliza kati inambamba, lakini imekwenda nje. Ile ndo nasema almanusura. Almanusura, Biashara wamepata nusura. Mashabiki wa Azam wakaendelea kuchagiza chagiza, na wana mzungu mmoja, wawili, kuna wazungu wawili wale. Mmoja anashangilia, mwingine katulia. Omari Madenge akiendelea kuelekeza wachezaji wake kwa mnachofanya hapo kidogo mambo yatakuwa magumu. Chamazi bana, wazungu wapo. Salma Bakar. Za ndani nzuri sana ile kwa Idi Selemani. Idi Nado.
Na shughuli ile ya Mwasote taka kuwatoka wote ile. Mwasote akaenda kutumia ubavu wake ule. Mabeki wa kati. Piga Gray, goal kick. Moja kati ya wapigaji wazuri wa free kick ni pamoja na Agrey Morris. Imenyanyuka juu kiasi. Bado umiliki uko kwake Wadada. Na dakika 45 zikimalizika, uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, kila timu imepata goli, Azam ikipata magoli. Biashara imeonekana kuwa ni nzuri kwa Azam kuliko kwa Biashara wenyewe. Tunakwenda kukianza kumalizia dakika 45 zilizosalia. Kwa tunasubiri tu filimbi ya Omari Mdoe, na hiyo ndo imesikika. Azam FC dhidi ya Biashara United kutoka mkoani Mara wakiingia kwenye kipindi cha pili cha kumalizia dakika 45 kutimiza 90. Kwa kutanguliza ndani huko kwa Bruce Kangwa. Bruce anaingiza chini chini kule, nani wa kuimalizia? Hakuna. Moja cross nzuri kweli kweli ambayo ilikuwa inasubiria mtu aiguse tu. Mushta Hamisi Kauzuri Yakubu ingiza ndani kwa Idi Selemani, kabadilisha upande kule. Salamu Bakari Shua Boy na anaileta kubwa ndani huko, nakwenda kurusha Azam FC. Anaruhusiwa kwamba wewe Ali Kombo ingia. Mangalo Kauzuri Domayo Idi Selemani Donald Ngoma. Ngoma tumbukiza ndani kule kwa Idi Selemani, Dinado offside. Tayari bendera ilikuwa juu ya line 2 Sunday Komba kwamba Idi Nado alikuwa tayari ameshaotea tumbukizwa ile. Nado alikuwa tayari ameshafanya yake pale. Mabadiliko kwa ishara ya filimbi ya mwamuzi. Kwenda kwenye bench Victor Hangaya mshambuliaji, nafasi yake anaingia Lambere Jerome, mmoja kati ya wachezaji ambao wamecheza pia kwa muda ligi kuu. Lambere Jerome. Idi Selemani anapiga kona ile. Kona nyingine tena. Kwa kona ya 9 anapiga Azam FC. Nado ameanza chini chini kwa Bruce Kangwa. Bruce tumbukiza ndefu ndani kule. Anaondosha Biashara United. Showboy poteza ino. Wanashambulia wao sasa Idi Selemani. Idi Nado imewekwa pembeni huku kwa Bruce Kangwa. Bruce Kangwa, goal kick. Tengeneza moja shambulizi ambalo lilianzia kwake yeye mwenyewe. Shuti akapiga kapaa juu. Utafuta tena Jerome na mbele. Jerome kurudisha chini kwa Derek Musa. Inaonekana kunawa na ndio ni foul kwa anapata free kick. Derek Musa anaichopu ndani kule. Idi Selemani balisha upande kijana cha Mkaga. Hapa sasa mchawi mbio. Idi Selemani, Idi Nado. Donald Ngoma yuko ndani, amewekewa kule. Ataiwahi Ngoma na goalkeeper. Goalkeeper aliwahi kufika. Bado bendera iko chini. Nafasi ile kwa Azam. Namna gani kajitangulizia kubwa. Kipa yuko chini. Anapogaragara Kweli kweli anaonekana apata maumivu. Alipiga ile pasi chonganishi kati ya goalkeeper na Donald Ngoma. Wakati Ngoma anapiga naye akawa ameenda kukaba au kudaka goalkeeper. Bahati mbaya tu Chirwa control ikawa chumba. Akana aristika Sioaba kidogo na midani. Yeye mwenyewe anashangaa Chirwa kafanyaje pale. Matibabu akipatiwa goalkeeper Nyakwesi. Kabumbu lilikuwa limesimama kwa muda. Subiri goalkeeper aendelee kupatiwa matibabu. Upoteza ule Derrick Musa. Idi Selemani. Nado. Nado tumbukiza ka uzuri Mangalo anatoa nje kona. Nado piga ndani kule. Bado anasaga saga. Mwamuzi anasema kabumbu liwekwe chini na kipa naye kaanguka chini. Piga Idi Selemani. Karuka kichwa ile. Mpaka hapo goalkeeper hajaguswa. Kwenda kuruka. Bwana tuna beki wake Kasim Kitwana katika wachezaji ambao wana namba kubwa ya jezi. Pamoja na Kasim Kitwana jezi nambari 77. Frank Domayo Chumvi. Idi Selemani wanapata free kick Azam na kadi ya njano inatoka wakati huu. Aliona hapa ameshaachwa, akaona hata akagoma kuachwa. Domayo kaweka pembeni huku, ameokoa mwenye kimeo chake Alikombo. Ondosha Derrick Musa. Akana kutaka kulipiza jambo. Mwamuzi inabidi aingilie kati ili atakayepiga amuone yeye. Na line pia alishakuja pale kusaidia. Mwamuzi anamuonya. Mwamuzi amejisachi. Anawaambia wale wote waondoke. Kadi ya njano kienda kwa Obrey Chirwa. Kuna mtu anaitwa pembeni na yeye. Onekana ni yule yule mmoja. Chirwa alionekana kusukuma ile na alama ya kichamkaga, lakini akataka kurudisha. Sasa baada ya hapo ndo mtihani ukawa mkubwa. Inaonekana dhahiri kuna napiga Azam FC. Kizwa ndani chini kule akaenda kaa uzuri bado Chirwa. Domayo akaitumbukiza ndani kule akaenda kaa uzuri tena Chamkaga. Bruce Kangwa. Domayo. Chilunda. Chilunda anaingiza ndani kule nagonga mwamba inarudi. Kona. Lakini namna kuzitumia bado ndio imekuwa mtihani. Idi Selemani jaza ndani kule naondosha Biashara United. Shoboy Frank Domayo amenyanyuliwa daruga lile na Ramadhan Chombo kati anapiga daruga lile. Papi yule Nasibu Mpapi yuko pale. Yakubu kona.
Ishara mkono mwamuzi kwa kuna mtu ilimparaza paraza hivi. Hiyo anaopiga sasa ni ya 13. Yuza ndefu ndani kule. Wanaondosha Chirwa. Kiguka na uzuri anaitumbukiza ndani huku. Goalkeeper anauongezea mwendo kidogo tu. Mzee anasema ni foul pia imefanyika. Tumbukiza uzuri sana ile Chirwa. Ni offside. Masudi Abdalla anaingia kwa nafasi ya Aubrey Chirwa ya goli la pili, akipiga kisigino ile kwa wadada. Sasa anakwenda kupumzika na kumpisha Masudi Abdalla. Idi Selemani kana kushikwa. Ameanza haraka haraka Domayo. Domayo kauzuri golikipa Edison Nyakwesi. Jerome pata mpaka sasa hivi kwenye biashara yao angalau wapate angalau taji. Maana hii kama ni kwenye karata wanacheza 40 hapa wanatafuta mrithi. Kadi ya njano ikienda kwa Masudi Abdalla. Pata alama moja au hata tatu kwa dakika 5 bado inawezekana. Dunia sina hatia. Jezwa chini chini kule. Yani ilikuwa nasubiri mtu aiguse tu. Jerome la mbele. Haya. Pigwa ndefu sana ile lakini wakajipanga vizuri. Mangalo kaitumbukiza ndani kule, yote atakayewahi. Bado kaa uzuri ya Gray Morris. Bado inazagazaga Derrick amejaza ndefu ndani kule. Anawahi goalkeeper anakamata. Lakini hata hivyo tayari bendera ilikuwa ishakuwa juu. Ramadhani Chombo Redondo. Zimesalia sekunde tu. Zikisalia sekunde. Naam. Dakika 90 zimemalizika. Uwanja wa Chamazi Complex, Azam Complex Chamazi. Nicholas Wakirwa Dada funga goli, Razak Abalora na yeye akitoa sadaka moja. Si vibaya kutoa zaka kwa mwaka. Kati goalkeeper naye tetema kama kawaida linaendelea. Moja shabiki ambaye mechi nyingi za Azam FC, mechi za Taifa Stars huwa anakuja kumwaga mambo yake. Yuko pia kwenye video ya Diamond ile ya tipua tipua tetema, na yeye yuko kwenye ile video, kwa hiyo anapiga kazi zake za kudance. Na Masud Ramadhan Lihenye yu tayari kwa ajili ya mahojiano.
Naam, Pasco Kabombe naungana na Abdul Majid Mangalo, nahodha wa timu ya Biashara United ambao leo hii wamepoteza mchezo dhidi ya Azam FC kwa kufungwa magoli 2-1. Abdul, ukiangalia mmefungwa goli la mapema sana dakika ya kwanza, lakini baada ya goli hilo kufungwa hamkurudi mchezoni mpaka Azam anapata goli la pili. Kidogo mlipokuwa mnaelekea katika half time mmerudi mchezoni. Hali ilikuwaje katika kipindi cha kwanza?
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kujalia tumeweza kumaliza mechi salama. Pili, ile imetokea kutokana na hali ya hewa kidogo, mili ilipoa, na ndio maana kadri ya mchezo ulivyokuwa unazidi kwenda tulikuwa tunarudi kwenye mchezo, ila makosa ndio yalishatokea tuliofanya, wenzetu wameweza kuyatumia.
Ukiangalia kipindi cha pili mlicheza tofauti na kipindi cha kwanza. Nini hasa ambacho kiliongezeka mkacheza hivyo, lakini hamkutengeneza nafasi kama vile mlivyokuwa mnacheza?
Kikubwa baada ya kutokea makosa tumeenda tumekaa kuongea, mwalimu ameturekebisha sehemu ambazo zimetokea mapungufu na tumeweza kuzifanyia kazi, ila tu haikuwa bahati ndio kama hivyo tumeweza kufika, lakini haikuwa bahati ya kupata magoli.
Nakushukuru sana.
Asante.
Mangalo huyo akizungumza nami, naungana na Frankie Domayo kwa upande wa Azam FC. Hongera kwa mchezo, lakini mna wastani wa kutengeneza nafasi nyingi sana kila mchezo ambao mnacheza. Mna wastani wa kutengeneza zaidi ya nafasi 4, lakini mnatumia chache. Tatizo liko wapi bwana Domayo?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mechi salama. Naweza nikasema kwamba mwalimu kaona makosa tuliyofanya. Sisi kama wachezaji tuna try kadri ya uwezo wetu tuweze kushinda, inatokea nafasi tunapoteza. Kwa hiyo kikubwa kwamba tumeibuka na ushindi. Mwalimu kaona mistake tulizozifanya na magoli tunayokosa. Kwa hiyo kikubwa kwamba atafanya kazi, tunamwachia mwalimu.
Domayo, leo hii mmetengeneza au mmepata kona 14, lakini hakuna hata kona moja ambayo mmeweza kuitumia. Amfanyii mazoezini, amtumii nafasi kufanyia kazi kitu hicho.
Anaweza akasema kwamba mwalimu ndo kaona, kwa sababu tumetengeneza nafasi nyingi na kona pia. Kwa kama sisi kama wachezaji tumetry kadri ya uwezo wetu, Mwenyezi Mungu kwa upande wetu hatukuweza kushinda. Kikubwa kwamba mwalimu kaona mistake tulizozifanya, tutarekebisha kwa sababu bado ligi ndio mwanzo inaanza. Nadhani mechi za baadaye tutaweza kufanya vizuri.
Shukrani.
Asante.
Wachezaji hao wa timu zote mbili wakizungumza nami, na rejea kwake Pasco Kabombe kuhitimisha matangazo haya.
Shukran sana Masud Ramadhani Ilhenye. Takwimu kwa dakika zote 90, mashuti yaliyolenga lango ni 7-1 yaliyokwenda nje 9-2. Hapo kati kona Azam wapiga 14, moja tu Biashara wamepata faulu ikiwa ni 13-12, kuotea ni mara 6 kwa mara 7. Kadi mbili za njano zimetoka kwa kila timu na umiliki wa mpira ukienda kwa Azam FC kwa asilimia 59-41. Takwimu kwa dakika zote 90. Mimi ni Pasco Kabombe. Azam FC magoli 2, Biashara United goli 1.